Na shabiki nguli wa klabu ya Yanga mzee wa Viluzi hapa ndipo naye tunapiga story kuelekea katika mchezo huu wa leo, na kama unavyoona anaonyesha jezi yake hiyo hapo jina lake nadhani utakuwa unaliona.
Hiyo hiyo, na ni mmoja tu, yani huyu ni mmoja tu dunia nzima.
Ndugu, hakuna mwingine zaidi ya wewe.
There is no one like me. I'm like Kigelegele Yanga. Yeah.
Habari za uzima kwanza.
Habari za uzima, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba mbingu na dunia na ardhi pia. Tunasema kwamba alhamdulillah tumeweza kufika siku ya leo kwenye sikukuu kama hii ambayo moja ya sikukuu zilizopo duniani ni pamoja na hii ya leo. Kaka yangu, kaka mkubwa Gerard aliniambia ya kwamba katika harakati zako hizi nakupongeza sana kuingia kwenye klabu ambayo ndio klabu, yani ndio klabu mama, klabu mama wa vilabu vyote hapa Tanzania.
Inayokupatia furaha.
Mwenyezi Mungu akubariki na ninabariki chochote kile ambacho unakifanya ndani ya klabu ya Yanga. Nikamwambia kaka, wala usijali na sitoweza kukuangusha. Na kweli tangu nianze mpaka leo hii na bado naendelea. Discipline ndio siri ya mafanikio. Sijui kuvimba, sijui kulinga, popote pale ukinikuta mimi nitazungumza na kila aina ya mtu. Hivyo yani ndio maisha tunayoishi. Nasema asante Mwenyezi Mungu, wewe ndiye muweza kila kitu na yeye ndiye anayegawa. Mwenyezi Mungu anakupa unachostahili, akupi unachokitaka. Leo hii hapa nilipo ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nasema asante. Tumekuja kwenye dabi hii Simba, niwaambie ya kwamba unajua ndio maana hata Yanga huwa tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Tulibeba sana makombe haya, tukabeba kombe la ligi kuu, tukabeba mno mpaka ikafikia stage sasa. Yani tukienda kimataifa kule tunaulizwa kwani huko kwenu hamna timu nyingine? Tukarudi. Wakarudi tukakaa tukatafakari, jamani, sisi ndio wazazi wa vilabu vyote. Kwani tusimhurumie huyu jamaa, tuangalie mtoto gani tumpe nafasi ya upendeleo katika familia ili na yeye aweze kwenda huko. Sasa huyu mtoto wangu naye ndio hivyo, unajua katika watoto hata ukiwa na watoto 20 hawezi kufanana tabia wala akili. Kwa hiyo kuna mwingine watakuwepo wakorofi, wengine watakuwepo wastaarabu hivyo. Sasa huyu mtoto niliyempenda zaidi anakuwa na kiburi, yani mpaka anataka kunipanda kichwani mimi mzazi wake. Kwa hiyo mimi nachukulia tu kwamba tembo hazidiwi na mkonga wake. Kaenda kimataifa huko, ana hey baba niombe, mzazi wangu naomba niombe. Naambia haya, anakuombea mwanangu. Sasa tunamuombea. Tukimwombea akifanya vizuri, anarudi tena anaanza kunitukana. Mimi wanajipiga vifua wao. Sisi mimi sio nyinyi, ni baraka za mzazi ndio zilizokufanya ukafika hapo ulipo.
Lakini mzazi mwenyewe inaonekana hali si shwari.
Hali si shwari kivipi? Nafasi alizofika na ishafika. Ila nilikuwa nataka naye basi avuke, ndio maana nikaa nampa nafasi yani kidogo, yani walau basi avuke naye ile hatua robo finali. Mimi sio kwamba mimi ndio robo finali, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufika. So kwa hiyo mimi nikaa najaribu kufanyaje mtoto wangu naye basi avuke aende, ili kusudi mimi nikija kurudi nikalilete kombe kabisa.
Una mvuto
Basi hapa kwa kuwa ameshashindwa kaenda mara tatu nini aisha robo na hivyo. Sasa mimi sasa nimesemaje, mtoto wangu, tulia basi. Ngoja niende mzazi wako nikuonyeshe inakuwaje. Kwa hiyo ndio maana unaona msimu huu ukiangalia katika misimu minne aliyobeba hili kombe, niseme kombe la Vodacom kipindi hicho likiitwa kombe la Vodacom ligi kuu, kabeba kwa likiwa na thamani ya milioni 80. 80 mara times 4 ni ngapi?
32.
32. Milioni 32. Hili kombe sasa hivi atakayechukua bingwa, yani ambaye ndio Yanga, analibeba kombe hili kwa kusubiri kwa miaka 4, analichukua likiwa na thamani ya milioni 500. Na naomba unapoitamka 500 usitamke tamke tu 500.
Sio jero, utofautishe jero sio utofautishe jero na milioni 500.
Unakuta watu ndio
Utofautishe jero na
Hebu tuzungumzie hiyo milioni unavyoisema wewe, unaisemaje?
hiyo ni milioni milioni
Mil. Ambao ni 500.
500, milioni 500.
500 500.
Endapo msimu huu Yanga akichukua ubingwa.
Sio endapo, yani hivi kweli sisi nishakwambia sisi huwa tunacheza tu kwa kuzingatia haki za kibinadamu.
Endapo tena
Kwa sio mtu unamdhalilisha sijui nini, piga sijui kila siku bebe wewe.
na sisi nguvu yote tuliwekeza kwa sababu tunajua hiyo 500 ni kubwa, yani tuwekeze nguvu kwenye milioni 80 sisi.
Kwa hiyo tunakuja kuchukua milioni eti. Kwa hiyo sasa hivi tunachukua milioni 500 afu Yanga msimu huu ni
Yanga msimu ni moto.
Alafu tunachukua tunataka
fire. Yanga msimu huu ni moto. Yanga msimu huu Ni komba komba. Yanga ya msimu huu ni zoa zoa. Yaani tuna zoa zoa yani hivi mimi kweli, hivi kweli katika akili yangu mimi nipate eti wasiwasi na kuja eti ninaenda leo Benjamin ya Mkapa naenda kucheza sijui na Simba. Hivi ina maana kati ya Simba na Kagera Sugar nani sasa afadhali? Simba na Mbeya City nani afadhali? Mimi Yanga na mimi najipima kwa wale tuliocheza nao. Mimi Yanga nimecheza na Mbeya City? Ndio. Mimi Yanga nimecheza na Kagera Sugar? Ndio. Ulipocheza na Mbeya City ilikuwaje? Mimi nilipocheza na Mbeya City mkubwa, nilitoa sare. Ulitoa sare ndio. Na wewe Simba ulipocheza na Mbeya City? Mimi ila nisema ni hivyo hivyo yani nyosha maelezo ilikuwaje? Nilifungwa. Sasa ungesema namna. Sio okay. Yanga naam. Ulishacheza na Kagera Sugar? Ndio.
Tena kifua mbele hivi.
Naam, ndio. Ndio nilicheza na Kagera Sugar. Matokeo yalikuwaje? Nilishinda.
Kwa kujiamini zaidi.
Sawa. Nilishinda. Haya, unakuja upande wa Simba. Itika vizuri. Ila hojui hata namna kuitika, itika kiadabu. Simba. Naam. Vipi? Mlicheza na Kagera Sugar? Kosa si kwani jamani si kila mtu anajua. Ulicheza na Kagera Sugar? Ndio. Matokeo ilikuwaje? Yani sema yani ilikuwaje?
Sema hali ya hewa, hali ya hewa.
Yani kule nani uwanja ulikuwa mbovu. Kaitaba ilikuwa mbovu. Ndio walitufunga. Sasa nini tamani watu mnase vibao.
Tukiachana na hayo tukiachana na hayo ni kidogo nikukatishe.
Kwa mimi
Kwa kauli ya Hassan Bumbuli amesema kwamba Simba wanatutegea, Simba wana roho mbaya. Baada ya kuonekana mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuchezwa siku hii ya leo, Simba haonekani kabisa. Uongozi wa Simba na klabu yenyewe ya Simba haikutoa neno lolote na wala hakuna hamasa yoyote. Hili kauli ya Hassan Bumbuli amesema Simba wana roho mbaya, unaizungumziaje?
mimi unajua kwanza mimi niseme niko pamoja na Bumbuli. Kwa sababu gani? Bumbuli alichokizungumza vile, unajua hizi timu tunavo yaani hizi timu zetu hapa Tanzania. Yanga ni timu yangu. Hata hiyo Simba pia ni timu ambayo iko kwenye nchi yangu. Sisi sote wawili tunategemeana katika shughuli mbalimbali, iwe ni swala la usalama, iwe ni swala la yani ushawishi wa jambo lolote labda kisiasa. Hizi timu zote ni zetu. Na tunapokuja sasa, sisi tunapokuja kwenye jambo letu ambalo linatuunganisha ni jambo la kimichezo. Yanga ipo katika pati ya michezo, Simba ipo katika pati ya michezo. Ina maana sisi wote ni kitu kimoja. Kwa nini tunapokuja kwenye jambo letu tunakuwa tunajitenga tenga? Na ni kwa nini wao Simba wakiwa ndo wenyeji, mbona sisi tunakuwa tunaongea na mashabiki wetu wa Yanga, tunawaambia jamani, naweza nikawa nisimwambie Simba, lakini kuna mwana Yanga mwenzangu. Huwezi amini leo Yanga anacheza na Simba. Kuna watu mashabiki wa Simba hawajui hata kama wanacheza na timu gani. Watu wameshakata tamaa baada ya kuchezea za kichwa kule walikokwenda kucheza sijui huko nani South Africa. Watu wameshakata tamaa, watu hawana habari, hawaingia hata mitandaoni hawafanyi nini. Sasa inapotokea labda kiongozi kazungumza hivi bana, tuna mchezo, unapowakumbusha pia inasaidia kuwafanya mashabiki zenu basi hata kama hatofika uwanjani kwa kuiogopa Yanga ilivyo bora saa hizi, anaweza akapiga dua. Hey, tushirikiane hivyo. Tunapokuja kuzungumza na timu zetu hizi za Simba, Yanga hivyo, yani sisi wote tunakuwa ni wamoja. Kwa hivyo ndugu zangu niwaambie, mmekosea, mmeyumba, sisi wote ni wamoja.